Wananitaga Msikelikoje kembo za plastiki makaa ya chuma. Karibu sana katika The City Show. Hiki ni kipindi ambacho kinakujuza mengi kuhusiana na maisha ya masta wako waigizaji, maisha ya masta wako waimbaji. Bwana, leo hii tumeweza kutembelewa na mgeni fulani hivi amazing. Naye ni bwanake Aisha. Kwa wale wasiofahamu, leo hii ndo huyo hapa. Tunaweza kupiga naye story mbili tatu, atujuze mengi zaidi anayoendeleza katika sanaa yake hii ya uchekeshaji. Kumbuka tupo ndani ya Paloma Gardens. Hii ni sehemu ambayo unaweza kujivinjari, kuna swimming pool, unaweza kuja na watoto wako kuja kuogelea. Alafu pia hii ni sehemu ambayo unaweza kufanya happy birthdays, maharusi yote hayo. Alafu usisahau kusubscribe katika channel yetu hiyo ya DEKA Motion Pictures. Kumbuka hii ni The City Show.
Hii ni The City Show.
Oa, The City Show tunaipenda.
The City Show ni yetu sote. Keep watching Hala 5.
PROFFESA SIWA, mashabiki wako wangependa kusikia background yako, ulizaliwa wapi, ulisomea shule gani, maeneo gani, ulipata alama gani, vitu kama hivyo mashabiki wako wangependa kufahamu kutoka kwako.
PROFFESA SIWA huu mnamjua, mimi ni kabila langu kwanza, mimi ni Mdigo, mamangu Mdigo, babangu Mdigo, so mimi ni Mdigo pure.
Digo. Umeona?
Si ndio?
Aha.
Mimi nimezaliwa Msambweni pale, jina la hospitali sikumbuki kwa sababu sikuwepo.
Aha.
Alafu kuhusu kusomea nimeanza nursery pale Msambweni, shule fulani pale Jomo Kenyatta, nikaanza nursery. Then after hapo 2006 ndo nikaja Mombasa. Mombasa nikaendelea shule fulani primary nikamaliza pale inaitwa Maji Safi. High school yangu chuo cha upili hicho sasa nikamaliza Mrima pale Mixed High School. Nimemaliza mwaka 2019. Ndo kama nimemaliza form 4.
Pengine PROFFESA SIWA ni mtu wa aina gani?
PROFFESA SIWA ni jamaa fulani tu hivi simple. Mtu anayependa kuona tabasamu kwenye nyuso za watu. Ni mtu fulani ya muogopa Mungu. Ni mtu ambaye amebarikiwa kipaji.
Naam, naam.
Yeah.
Pengine ukiwa free au ukiwa, yani kwa mfano ukipata muda ambao hauna kazi yote au uko busy, pengine unapenda kufanya kitu gani? Tungependa kusikia kutoka kwako.
Mimi kitu kikubwa ambacho nafanya kwa free time yangu, cha kwanza kabisa mimi ni kufikiria vitu vipya kuhusiana na kazi yangu. Yaani leo jioni nitawachekesha vipi? Kesho nikiamka itakuwaje? Kuhusu lakini kazi yangu.
Alafu juzi kati wakati na peruzi peruzi Instagram, nimeona umeposti picha fulani hivi ukilalamika sijui oh account yangu sijui imehakiwa sijui nini. Tungependa kusikia kuhusu hilo.
Haikuwa Instagram, ilikuwa ni account yangu ya Facebook, waliweza kuihack. Na cha ajabu mimi nimeingia Facebook 2015 mpaka kufikia sasa 2021 juzi ndo wameamua kunihack. So rather ni issue na grudges, mtu labda unaona umepiga hatua fulani, so anaona wewe akikwake akikuanzisha upya ndo raha yake. Kwanza hata ilinipa challenge kwa sababu ilibidi nifungue account nyingine.
Naam.
Umeona? Ilibidi nikafungua account nyingine na nikaanza upya. Na still mashabiki zangu hawakuamini kama ni mimi. Hawaona kama ni mtu yataka hawatapeli nini. Lakini kabidi nina kibarua cha kuweka watu wazi kwa jamani mimi nikiwa follow ndivyo mnifollow back mimi PROFFESA SIWA, kwa wengine wameniharibia. So haikuwa rahisi vile.
Pengine ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia hii sanaa yako ya uchekeshaji? Tungependa kufahamu pia kuhusu hilo.
Kuhusu sanaa yangu ya uchekeshaji, kwanza kabisa naweza sema imenitambulisha kwa watu wengi.
Naam, naam.
Alafu yani imeniweka karibu na watu ambao pia sikutarajia kuwa naweza kuwa karibu nao. Yani watu wakubwa. Lakini kulingana na kuwa nina kipaji, napenda ninachokifanya na wanapenda ninachokifanya. So imejenga bond mimi na baadhi ya watu. Alafu pili imefanya nimekuwa na life fulani simple tu. Napata nipo kama wanadamu wengine. Lakini 24/7 ukipunguza kama masaa matatu, mimi kitu ninachoamini hapo ni kutabasamu na kucheka.
Naam. Naam, naam.
Yeah.
Pengine ni changamoto gani ambazo unazipitia kutokana na hii tasnia yako hii ya uchekeshaji?
Changamoto sijui nizungumzie mimi ama nizungumze kwa niaba ya wasanii sasa.
Vyote vyote.
Mimi binafsi changamoto ambazo napitia, Hizi kazi tunazofanya, napata changamoto zipo. Kwa mfano tukizungumzia kupa tu changamoto moja. Mimi jana nimefanya kazi fulani na kazi nikitengeza natengezea mashabiki.
Kabisa.
Lakini unapata kazi nimetengeza, alafu mtu mwingine
anakuharibia masivo.
Na ya kukuharibia, labda amekuripoti nini, lakini ukiangalia kitu ameripoti hata it make sense, yani ni ile tu akurudishe nyuma kwa kile kitu unachofanya. Changamoto zipo nyingi, kuna vitu tutapitia katika mitandao ya kijamii kule. Nakumbuka hata kuna mtu ashainiambia, alikuja tu kwenye post yangu akaniambia auchekeshwa lazimisha tucheke. So kuna venye ilinigusa kiasi, lakini sikujaribu kuonyesha imenigusa. Mimi nilijaribu kupiga screenshot, then nikapost tena ile comment yake. Lakini nashukuru wale mashabiki ambao nishawahi kuwachekesha waliweza kumjibu. Yaani si kumjibu, alijibiwa na wale ambao waliwahi kucheka.
Okay. Nimefurahi sana kusikia majibu yako kutoka kwako. Alafu kuna swali moja nataka nikuulize. Pengine ushaanza vituko na kuona hapa. Kwa mfano nikupatie chance uweze kuchagua yule comedian ambaye utaweza kufanya naye kazi hapa nchini Kenya. Kiwewe hapo ungeweza kuchagua nani ili ufanye naye kazi hapa nchini Kenya?
Wataka Kenya peke yake?
Ah, nataka tuanze tu hapa hapa Kenya, hapa nyumbani kwetu, nataka tufahamu.
Mi hapa Kenya, yani kama ni kupata fursa ambayo ni kitu pia labda nimetamani kwa muda mwingi. Mi hapa niko na ma role model kama watatu tu.
Unaweza kututajia?
Mimi kwanza kabisa kuna Flaqo Raz aka Mama Otis. Alafu mwingine ambaye namkubali Mamito Eunice. Yule Mamito yule.
Kwa nini Mamito na si mwingine?
Si ni kwa sababu kile kitu anachofanya mi natamani pia, yani mimi naweza fanya kitu kama hicho. Naweza, lakini ni kitu ambacho nimetamani. So ukiona nafanya kitu fulani, ujue ni watu fulani nimewaangalia na ndio maana nafanya kitu fulani. Na watatu kabisa tuna Crazy Kennar.
Okay, nimefurahi sana kusikia majibu yako kwa sababu mashabiki wako walikuwa huko nje na yani wana ile hamu ya kuweza kufahamu mengi kutoka kwako. Kwa hiyo nimekushukuru sana. Mungu akubariki, endelea na spidi hiyo hiyo sababu unafanya vizuri sana, unasumbua kwenye mitandao yote ya kijamii hiyo. Alafu kwa mfano mtu yani atakupataje katika mitandao yako ya kijamii? Namaanisha Instagram, namaanisha ni Twitter, Facebook, ni YouTube, huko kote huko.
Sawa, mi social media handle zangu napata hivyo kama Professor Siwa Comedian, Facebook Professor Siwa Comedian, Instagram, YouTube na TikTok. TikTok nimefungua juzi hapo. Kwa nipata hivyo kama Professor Siwa Comedian. So ukiwa umeboeka, una heartbreak nini, hauelewani na girlfriend yako ama uelewani na boyfriend wako, wewe andika tu Professor Siwa Comedian, wewe fresh, hizo stress zitatoka.
Mwangalie Kumbuka tupo Paloma Gardens. Hii ni sehemu ambayo unaweza kuja na vijana wako uweze kujivinjari, sababu kuna swimming pool, sehemu tofauti tofauti za kuenjoy. Alafu pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya DEKA Motion Pictures. Nyuma ya kamera ni mzee mzima Marshall, huyu ndiye ambaye ameweza kutufanikisha katika zoezi hili. Bwana, karibu sana, asante sana.
Paloma Gardens, the perfect place to be.